Asante kwa kuifuatilia YouTube channel yetu ya Mwenenu Media. Leo nataka nikusimulie hadithi ya mfu aliye hai. Katika haya maisha ya huu dunia, kuna wakati vinasemwa vitu na akili zetu zinakataa kuwepo kwa vitu hivyo na wala haituingii akilini. Na si kwamba ni makosa yetu, lakini imani za dini vile zilivyotuelekeza, malezi tuliolelewa na wazazi wetu, hakika wote tutakubaliana ya kwamba njia yetu ni moja tu. Pale mja anapokufa huishi katika maisha ya kaburini kwa muda. Hapo kama ni mja mwema atafaidi yale matunda yake mema, na kama ni mbaya atakuwa akiadhibiwa mpaka pale baragumu au parapanda litakapopulizwa siku ya mwisho, na kila mja ataitwa katika uwanja wa hukumu, na hapo ndipo wanadamu watakapoonana tena, lakini kila mmoja akiwa na la kwake bila kuzingatia mwenzake anaonekana vipi na anaambiwa nini kutokana na makubwa aliyokuwa anayo. Leo nataka nikusimulie mkasa wa mfu aliye hai, siku niliyokutana na mtu aliyefariki miaka 15 iliyopita. Ilikuwa ni katika ardhi ya nchi ya Afrika ya Kusini, katika jiji la Johannesburg. Siku hii nilienda kwa ajili ya shughuli za kitamasha za filamu. Ilikuwa ni mwaka 2008. Sinto isahau siku hii, wakati niko katika mizunguko zunguko ya kuishuhudia fahari ya jiji hili la Johannesburg, jiji la kitajiri. Basi nilifika kwenye mgahawa mmoja nikakaa na kuagiza chakula cha mchana. Wakati niko hapa, akatokea kijana mwenye umri wa miaka 15. Nilishangaa akiwa amenitolea macho kwa mshangao kwa muda hivi, kiasi cha kwamba nikaangalia kushoto, kulia na nyuma yangu kama kuna mtu alikuwa akimtizama. Nikajiridhisha alikuwa akinitizama mimi. Nikaanza kupata hamaniko moyoni, nikaanza kuchukizwa pia na hali hii. Kuna nini? Kumbukumbu mbaya za matukio ya uhalifu yanayotokea Afrika ya Kusini zikaanza kunijia. Nijikuta nikiinua chupa yangu na maji na kunywa fundo tatu haraka haraka na kushusha pumzi nikimtizama kijana yule. Basi akasogea karibu yangu. Alipofika akaninyoshea kidole akiwa kama anataka kusema jambo, kisha akakisusha. Pili akauliza, ni wewe? Nikakunja uso nikimuuliza, ni wewe nani? Wewe si Mwenenu bin Nasib? Nikashtuka kwanza, unanijulia wapi wewe? Akatabasamu na kucheka, kisha akasema, leo nimepata mtu atakayenitolea ushuhuda wa yale ninayoyazungumza na kuonekana ni mwenda wazimu. Nikasikia akiita, mama, mama, mama. Nikamwona mwanamke kwenye meza ya usoni kwangu mbali kidogo akigeuka, njoo, njoo. Watu wote wakageuka kumtazama. Nikapata hamaniko, huyu ni nani? Najaribu kuzivuta kumbukumbu zangu, hazinijii. Alipofika akamwambia, mama, unakumbuka ile hadithi niliyowahi kukusimulia ya kwamba niliwahi kuzaliwa sehemu fulani nje ya nchi hii? Mama yake naye ni kama aliyekuwa ameduaa hivi, akataka kumshika mkono kumuondosha eneo lile, lakini mtoto akaukung'uta mkono wa mama yake. Walikuwa wanatumia lugha ya kigeni, Kiingereza, lakini naomba hadithi hii nikueleze katika lugha ya Kiswahili ili tufahamiane vilivyo. Akasema, no, usiniondoshe. Huyu ni kati ya marafiki zangu ambao nilizaliwa kule nilikokwambia, katika moja ya kijiji kilichojawa na milima na misitu mingi sana. Kila nikikikumbuka kijiji kile kinaitwa Magoroto. Nikazidi kushtuka. Angalau angeitaja Zanzibar nisingeshtuka, lakini Magoroto ni sehemu ya kijiji changu cha asili cha vizazi na vizazi katika ukoo wangu. Nikabidi nimuulize, wewe ni nani? Kabla hajajibu, mama yake akadakia, unakifahamu hicho kijiji? Nikajibu, ya, ni moja ya kijiji ambacho kinapatikana katika nchi ya Tanzania, wilaya ya Muheza. Mama yake akashusha pumzi akasema, sijawahi kufika huko, natoka kuzaliwa kwake sijawahi kwenda naye Tanzania. Achana na kijiji tu, nchi yenyewe Tanzania sikuwahi kufika. Umejuaje? Nikamkazia tena macho nikimuuliza, wewe ni nani? Mimi ni Juma Omar. Umenisahau? Tulisoma wote shule ya msingi. Nikakunja sura, nikatafakari maneno anayoyasema ni sahihi kabisa. Mtu ninayemuona mbele yangu Si Juma Omari. Ya, namkumbuka Juma Omari. Tulisoma Nasar darasa la kwanza mpaka kumaliza darasa la 7 na tuliachana wakati tunajiunga na masomo ya sekondari. Maana mimi ilinipasa nikasome Dar es Salaam na yeye hakupata nafasi ya kuendelea na masomo. Kweli sikupata nafasi ya kuendelea na masomo. Mwaka mmoja wakati huo kwa kidato cha kwanza nilifariki. Na nilifariki kwa kupigwa na Omari chuma nyuma ya kisogo. Tizama alama yangu. Tizama. Nilivyoitizama niliona alama ya jeraha lile. Nikazidi kushtuka. Lakini si Juma huyu. Najua unashangaa. Lakini nafsi inayozungumza na wewe ni Juma kweli. Na nilizikwa nyuma ya nyumba ya babu yako. Maeneo yale ndio palikuwa pana makaburi ya wanakijiji wote wanapozikwa. Unakumbuka? Ulihudhuria, ulikuja. Nikajiinamia. Juma anaishi katika umbile jingine? Ni nini hiki? Tafadhali msalimie sana mama yangu Bijoha. Usiache kumsalimia mjomba wangu Omar aliyenipiga chuma kizito nyuma ya kisogo changu. Msalimie ukifika. Mwambie nimemsamehe kwa kile alichokitenda. Ni kama nilikuwa nimechanganyikiwa, nikajikuta nimeita, waiter, naomba wiksi chupa moja tafadhali. Nikawa natikisa kichwa. Mbona ninayoyaona hayaniingia akilini? Hakika ya kila mja anapokufa katika ulimwengu huu huishi katika maisha ya muda mfupi kwenye kaburi lake, huku akisubiri siku ya baragumu ipulizwe kisha apokee kitabu chake. Imekuwaje kwa Juma? Nikamwona mama yake akitoka na machozi. Inatubidi twende tukakitembelee kijiji hiki cha Magoroto. Nilidhani mwanangu anawehuka. Nilidhani ana tatizo la akili. Nilishangazwa na hata madaktari waliona ni mambo ya ugonjwa wa akili tu haya. Hakuna mtu aliyemwelewa. Nadhani sasa ni wakati wa kuandika kitabu cha mwanangu kikielezea maisha baada ya kifo. Tuikaa baada ya siku zangu 5 kukamilika, tulirudi na kuelekea Magoroto. Kila mmoja alistaajabu kwa sababu Juma alishuka kwenye usafiri tulioenda nao akakimbilia mpaka nje ya nyumba yao ambayo mimi najua hapo ndipo haswa alipokuwa anaishi, na kuugonga mlango. Alitoka mama yake Juma, Bijoha, na akamwamkia, shikamoo mama. Zama siku Bijoha alikuwa ameduaa akishangazwa. Akazidi kushangazwa kuniona mimi kama machozi yananitoka. Wanakijiji walikusanyika na kuushangaa mkasa huu uliowahi kujiri katika kijiji hiki. Kila mtu akimgusa, ngozi sio ile tena, muonekano sio ule tena. Juma ana muonekano wa kikaburu. Ni Juma gani huyu? Ni nini kinatokea kwenye kichwa cha Juma? Amefanywa nini mtoto huyu mpaka kuyaeleza mambo mazito ya kiumbe mwingine aliyewahi kuishi kwenye ardhi nyingine? Nikaanza kuvuta kumbukumbu. Nikaanza kujiuliza, ina maana zile imani za baadhi ya watu wanaoamini mtu anapokufa huzaliwa sehemu nyingine kama Wakorea na jamii nyingine ni za kweli? Ni upi sasa ukweli wa kushika mimi? Lakini kama hivyo ndivyo, mbona mimi sishuhudii chochote? Ina maana ni bado sijafa? Ndiyo maana sina cha kushuhudia. Lakini wanakijiji wote hawa, ina maana hakuna hata mmoja ambaye tayari amekwisha kufa sehemu fulani na akazaliwa katika kijiji hiki? Kwa nini ni Juma tu? Mbona wasimuliaji visa hivi ni wachache mno ukilinganisha na jamii ya watu wanaoishi katika mgongo huu wa ardhi? Maana waliokufa ni wengi kuliko wale wanaoishi sasa katika dunia hii. Kwa nini visa vinaelezwa na watu wachache wakitolea ushuhuda ya kwamba waliwahi kuishi katika huu ulimwengu? Hatutamsahau yule kijana Mwingereza kutoka kule Uingereza ambaye alisimulia maisha yake katika mji wa Misri na kuizungumza piramidi nje ndani, ndani nje, na hawakuwahi kukanyaga. Au yule kijana wa Kimarekani aliyekiri kuwa yeye ni miongoni mwa wale marubani waliokufa katika vita ya pili ya dunia kule Hiroshima, Korea. Wanakutwa na nini watoto hawa? Inakutwa na nini dunia? Maana hakika ya mambo, visa hivi haviingii akilini kwa mja mwenye imani ya yule aliyeumba kike kiume. Sasa kuna nini wanasayansi wanakifanya kwa watoto hawa wanapozaliwa? Kuna nini? Huu ni wakati wa viongozi wa dini kutafakari mambo na kuyapembua ili wawaeleze waumini wasije wakatumbukia katika njia ambayo wao wangeiamini ndio, kumbe sivyo, na ni kiini macho kinachoendelea katika mgongo wa ardhi. Wewe ambaye unasikiliza, ni kipi ambacho unakiamini? Kupo kuzaliwa tena baada ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi, Au maisha ya baraza katika kaburi yanakusubiri na baadaye kufufuliwa? Naitwa Mwenenu bin Nasib, msimuliaji na mwandishi wa hadithi hii ya kusadikika ambayo haikutokea kweli. Usiache kunifollow kwenye kurasa za Instagram, Twitter na Facebook kwa jina moja tu, Mwenenu bin Nasib. Subscribe, comment, like na share na ndugu zako wajifunze jambo. Asante.